Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu llahi wa taala wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu zangu Islam, wa ilil likulli humazatin humaza, waambie ni binadamu, ole wenu Muislamu kwa kumsengenya binadamu mwenzio kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huo. Inatakana Muislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huo kumsengenya binadamu mwenzako haifai kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumsengenya binadamu Muislamu mwenzio haifai kabisa, ndugu yangu Muislamu. Tuangalie tunawaambia nini kiongozi cha umma. Mwenyezi Mungu atakwambia, ewe ndugu yangu Muislamu, wa salati, swala ndio bora, ndio nguzo ya kesho kiyama. Tujiandae na Uislamu, uangalie na wakati ndao Muislamu unafanyao matendo hayo matendo mabaya sana. Kwa mwezi huu ni mwezi wa ibada, ni mwezi mtukufu Ramadhani, unatakana vile vile jukumu tuko nalo sisi wenyewe tulibebe sana. Uangalie kwa jambo hili kuingiliana na maradhi yaliyoenea duniani, ugonjwa huu wa korona sana, ndugu yangu Muislamu, tujiandae kujisalia majumbani, kuifanya ibada vile vile inatakana kwa Muislamu. Waambie ewe Muislamu, wa likulli humazatin humaza, ni oleweni Muislamu kumsengenya binadamu, ala kumsengenya yule maiti alikufa Muislamu haifai. Maiti alikufa Muislamu haifai kumsengenya. Ukaona Muislamu kumsengenya binadamu mwenzako, waona yeye duniani inafaa sana. Kwa mfano Muislamu haifai sana kumsengenya binadamu mwenzako, haifai kabisa. Uangalie jambo hili ni wakati gani tunao sisi wenyewe, uangalie jukumu gani tunalibebea, tunawaambia nini kiongozi cha umma. Angalia masaa yote unaishi duniani Muislamu, unairinga na nini Muislamu? Unaona wewe fahari gani unafika duniani? Hujafika duniani, hujaona mwisho dunia Muislamu. Dunia tunanao sisi wenyewe mbio. Unatakana mwezi mtukufu Ramadhani utoe sadaka yako Muislamu, usaidie Waislamu wenzako. Leo hii Muislamu unatoa sadaka ya kupigana watu Ramadhani hii kwa muda mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi Waislamu, sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu unatakana uitume vile vile uyotoe mambo yako ya dunia, ukae nyumbani usome Qur'ani. Uangalie ibada inatakana kwa jambo hili limeingiliana, usome ibada muhimu sana, uangalie jukumu hili kubwa sana. Uswali nyumbani, ujisherekee kwa Waislamu wenzio. Inatakana Muislamu uswali ibada yako, jukumu sana. Je, ili jambo hili Muislamu nasherekea nini Muislamu? Tuangalie tuna wapi tunafanya sisi wenyewe. Inatakana vile vile sheria inatakana Muislamu swala ibada. Unajangia ni Muislamu gani? Jukumu gani unalifanyana Uislamu atuswali ibada? Tumwangalie jukumu hili. Uislamu unatakana vile uangalie jukumu kubwa sana. Inatakana Muislamu tusaleni swala ibada. Tumuombeni Mola atuondolee maradhi haya ya dunia yaliyoenea. Ramadhani tunakula atuli kwa raha. Watu wananiambia majumbani kwa sababu imeingiliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maradhi yaliyoenea duniani. Watu wamekufa ovyo, watu mpaka wengine wamelazwa dunia, wamelazwa hospitali kwa sababu ugonjwa huu wa korona. Ugonjwa huu Muislamu, ugonjwa mkubwa sana unaingia duniani sasa hivi Muislamu. Ugonjwa huu unatakana vile vile utakae nyumbani ujistiri kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ugonjwa hili la korona, gonjwa kubwa sana Muislamu, limeingia duniani. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa gonjwa hili leo. Mpaka misikiti sasa hii imefungwa kwa sababu hili gonjwa la korona. Watu hawaswali kwa makini, watu hawaswali kwa makini, watu wakaswali nyumbani, misikitini watu hawaswali, watu wanaswali nyumbani, watu hawaswali Ijumaa kwa sababu huyu korona. Mwenyezi Mungu atuondolee jambo hili la korona.
Atuepushie. Angalia Muislamu, jamani, swalini swala tano. Jamaa amesikia misikiti imefungwa, misikitini watu pia swali. Hawaswali kwa raha. Kwa sababu hili gonjwa hili la corona, Muislamu unataka na vile vile jukumu hili tuliendeleze nalo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atuondolee. Na serikali tunaomba misaada yenu, tuondolee maradhi haya. Tufanyeni misaada, ututolee misaada wewe Muislamu. Tusaidie sisi ndugu zenu Uislamu. Tuangalie jukumu hili, serikali iko wapi? Sisi wenyewe tunataka misaada, tufanye na imani. Imani kubwa inatakana vile vile. Jukumu ndio tuko nalo sisi wenyewe. Tunataka na vile vile. Sadaka tujaria, toeni sadaka hiyo kueleweka. Inatakana vile vile sadaka tusaidie maskini, wazee wajiwezi, sadaka tujaria saidie, wasaidie wazee wajiwezi. Mpaka walemavu wataka wasaidiwe vile vile. Jukumu linatakana kwa Mwenyezi Mungu. Muislamu unataka utoe sadaka yako kwa kuendelea. Muislamu atoa sadaka yako lakini uko shingo pande. Unataka na imani yako vile vile uwe na imani yako. Sadaka inatakana Muislamu usaidie ndugu zako. Unaona wenzako jiwezi, unaweza kutoa sadaka yako. Sasa asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.